Inataifishwa na serikali. Na hapo hapo PFD napigwa marufuku ya kugombea nafasi yoyote ya umma kwa muda wa miaka 10. Oa! Kudadeki. Sasa mambo kama haya unapata wapi nguvu ya kubishana na UVCCM ambaye anayakataa ya mambo? Mambo kama haya unapata wapi nguvu ya mtu aliye hasi kupigania haki akaamua kubadilika akaingia kwenye ujinga? Unatega masikio unamsikiliza. Mambo kama haya unayaacha. Serious. Kweli binadamu tunatofautiana ndugu zangu. Binadamu tunatofautiana. Binadamu tunatofautiana. Sasa ndugu zanguni, niwaambieni sasa story yetu inakuwaje? Huyu bwana PFD baada ya hayo yote inakuwaje? Sasa mheshimiwa PFD anaweza kuendelea na maisha yake asiguswe. Hiyo ni ibara sasa hivi. Ibara sasa hivi nimefanya upumbavu wote kwa ibara, kwa katiba ya sasa hivi mimi sifanyi kitu chochote. Sana sana nikahamishwa kitengo. Lakini rasimu ya Warioba inatuonyesha kwamba mwananchi mmoja tu, bwana Zayumba nilimtaja hapo, ambaye aliona kama kuna upendeleo wa hii kampuni akaamua kuenda kwenye tume ya maadili. Kwa katiba ya Warioba inatuonyesha mwananchi mmoja tu anatosha kuangusha ufalme wa kiongozi asiye na maadili kupitia tume huru. Sasa amuoni kama masuala ya kupigia kelele rushwa yatapungua yenyewe? Amuoni kama rushwa itapungua yenyewe bila kupiga kelele? Niambieni ndugu zangu, ninyi amuone, nataka kwenye comment hapo. Amuone kama rushwa inapungua yenyewe wazee? Rushwa itapungua yenyewe. Yaani hata hamna haja kutumia nguvu, weka katiba tu hapo. Sauti ya wananchi. Weka katiba. Weka katiba. Weka katiba. Kwa hiyo kwenye katiba ya Warioba, kwenye kosa la kimaadili, huyu mzee katuonesha kwamba tukiangalia ni unajua watu kawaida wanajua kwamba ni yani watu wengi wao wanadhani kwamba kiongozi mpaka afanye wizi yani ndio anatakiwa awajibike. No. Sio mpaka afanye wizi. Katiba ya Warioba inatuambia kwamba unaweza usiwe mwizi lakini ukawa huna maadili ya uongozi. Mfano, kiongozi anatumia gari la serikali kupeleka mambo yake, yani mambo yake binafsi, anatumia gari ya tumeshaiona sana hiyo. Hakuna siku mtoto wa kiongozi mmoja sijui wa waziri alipataga ajali mpaka akafa na gari la serikali. Yaani mtoto tu ana uwezo wa kuchukua gari la serikali akaenda kupiga nao misele. Lakini kwenye katiba ya Warioba huo upuuzi hamna. Yaani sio mpaka uwe mwizi. Mtoto ameweza vipi kuchukua gari ya serikali akatembea nayo? Kwa hiyo ilikaja inatuonyesha kwamba kiongozi anayetumia gari la serikali kupeleka mambo yake binafsi ya nyumbani au kupeleka watoto wake shule ametumia vibaya rasilimali za umma. Kwa hiyo rasimu ya Warioba ilitaka kukomesha haya matumizi ambayo wanayafanya viongozi wa serikali, matumizi ya ovyo ya mali ya walipa kodi, ambayo kwa pamoja yanatugharimu taifa mabilioni ya fedha, ndugu zangu. Na pia vile vile huyu mzee katuonesha ndugu zangu ni maadili ya uongozi hayana chama, hayana chama, hayana chama. Ndio maana tunasema kwamba ni taifa kwanza, chama baadaye, kupitia katiba ya Warioba. Sasa miiko ya uongozi haibagui kama kiongozi anatoka chama tawala au chama cha upinzani. Hiki kinabezi wote. Sasa hivi ukiwa ni kiongozi unatokea chama cha utawala, kila mtu hamna anayekugusa. Sasa sheria ya maadili ni msumeno, unakata kote kote, uwe ni CCM, uwe ni Chadema, uwe unakukata. Rasimu ilitaka viongozi wote kuanzia ngazi ya kitongoji hadi rais, wote wawe na kipimo kimoja cha uadilifu.
Ukivunja miiko hii hutetewi na rangi ya shati lako kwa sababu wewe ni CCM. No, utawajibika kama mtu binafsi. Huyo ndo mzee Warioba. Huyo ndo mzee Warioba, ndugu zangu. Sasa mpaka hapo bado mtu anaendelea kubishana na UVCCM kwenye utamu kama huu, ladha kama hii. Kwa ndugu zangu niseme asanteni leo kwa kunisikiliza. Mada yetu ya leo miko ya uongozi na maadili imeishia hapa. Mzee Warioba alizungumzia nini mpaka sasa hivi? Mmeshaona kwamba kwenye katiba ya Warioba tunawajibisha vipi viongozi. Kesho tunapiga madaraka ya urais. Mzee Warioba alizungumzia nini? Muone jinsi ambavyo tungemwadabisha Chura Kiziwi. Muone jinsi tungevyomwadabisha Chura Kiziwi endapo tungekuwa na katiba ya Warioba. Sasa kama kawaida tutawasha live yetu kesho saa 12:40 tunaruka live hapa hapa kwenye akaunti yangu ya PFD, watu watapiga nondo, na baada ya hapo wakimaliza watu watatusalimia salimia maneno mawili matatu, afu baada ya hapo tutapiga tena darasa letu kama kawaida mpaka tumalize vipengele muhimu. Tutaendelea na madarasa mengine. Kesho tunampiga Chura Kiziwi. Tumuone Chura Kiziwi leo hii tungekuwa na katiba Warioba, tungemwadabisha vipi? Yaani tungemwadabisha bila hata kupiga kelele, bila hata kusumbuka kwenye hizi live zetu. Yaani angekuwa anawajibika mdogo mdogo. Sasa kesho tukutane hapo kama kawaida ndugu zanguni. Tujifunze kupenda kujifunza, tujifunze kupenda kujifunza. Hii inatusaidia kwa sababu haki ya mwananchi sio tu kuingia barabarani, hata pia kufahamu yale uliokuwa uyafahamu bado ni sehemu mojawapo ya maandamano, bado ni sehemu mojawapo ya kupigania haki, bado ni sehemu mojawapo ya kurudi barabarani. Tumekatazwa kusema maandamano ndugu zanguni. Maroboti asinisikie. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wakati miguu yetu bado imepumzika kurudi barabarani, vinywa vyetu na akili zetu visichoke, ndo hiki tunachokifanya. Visichoke kupiga kelele, ndo haya tunayoyafanya. Sasa kama mtu anakuambia tu lazima tu tuende barabarani, huyo sio mpigania haki na wala sio mwanaharakati. Mwanaharakati anajua kipindi sahihi cha kuingia barabarani, na mwanaharakati anajua kipindi sahihi cha kuwapa watu elimu. Mwanaharakati anajua kipindi sahihi cha kuhamasisha, cha uhamasishaji. Mwanaharakati anajua. Mwanaharakati mpigania haki wa kweli anajua. Wanajua. Sasa ndugu zanguni, niseme asante kwa kunipa masikio, na muda huu mimi nitakuwa nimemaliza darasa letu. Tutakutana kesho kama kawaida, tutapiga tuone ratiba ya katiba Warioba ilimzungumzia nini Chura Kiziwi. Leo hii Chura Kiziwi tungemfanya nini endapo tungekuwa na katiba Warioba? Kwa hiyo kesho usikose ndugu zangu, kesho ni sehemu muhimu sana. Mpaka sasa hivi nafikiri umeshaisoma katiba ya Warioba yote, vipengele muhimu baadhi umesha kwenye miko ya uongozi umeshasoma, unamwajibisha vipi mbunge umeshasoma, kuhusu katiba na muungano, kuhusu muungano wa serikali tatu umeshasoma. Short and clear, yani ndani ya siku tatu tumeshasoma vitu vingi sana ambavyo usingeweza kuvimaliza kusoma zile ibara, lakini tumemaliza kwa uchache sana na watu mmeelewa. Na najua kabisa watu mmeelewa, yani sasa hivi mmeshapata mwangaza, kumbe ndo hivi. Kwa hiyo hata kesho kesho kutwa ukianza kuisoma hii katiba utakuwa unaielewa zaidi. Kwa sasa hivi unaona jinsi gani umeielewa kwa muda mfupi. Na pia labda niwaambieni ndugu zanguni, watu bado wanatuhitaji. Ukitaka kujua kama watu bado wanatuhitaji, angalieni matukio ya ground, angalieni yanapotokea matukio yoyote yanayohusisha serikali, unakuja kuona kwamba kuna Watanzania wengi bado wanatuhitaji, kuna Watanzania wengi bado wanatuhitaji. Kifo cha ule jamaa ambaye ameuliwa na polisi sijui kule Mwanza, mmeona jana watu walivyojazana barabarani kwenda kumzika. Kwa unakuja kuona kwamba yule mtu, wale watu bado wanahitaji kurudi barabarani. Bado wanahitaji kurudi barabarani. Huyu mtu anasema katiba ya Warioba inazungumziaje mishahara ya wabunge wanakatwa kodi? Kuna mtu anaweza akatujibu hapo, tutaangalia ili tuelewe kwamba nafikiri hicho kipengele sijakielezea, lakini kwa katiba yetu ya Warioba ukiangalia ni kwamba tayari tumeona viongozi ni watumishi wa umma.
Kiongozi ana wajibu kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu yule ni mtumishi wetu. Kwa rasimu ya Warioba inaonesha, inatuambia kwamba tutamwajibisha kiongozi yoyote kama mtu binafsi na wala sio kama mtu sijui kama kiongozi hapa. Kwa hiyo kama unatakiwa kulipa kodi, utalipia kodi kama inavyotakiwa. Kama inavyotakiwa. Hakuna mambo ya kutokukatwa wala nini, kwa sababu wewe unaenda kutumikia umma, kwa hiyo ni lazima ufanye hivyo vitu. Yeah. Kwa ndugu zangu niseme asante kwa wote tuliokuwepo pamoja kuanzia mida saa 1 mpaka sasa hivi. Tatoa nafasi kwa watu, mtaongea mawili matatu. Tukimaliza hapo tutafunga live yetu ili twende kwa wanaharakati wengine wenzetu tukapige nondo. Kwa hiyo niseme asante na Mungu awabariki. Sasa moja kwa moja labda tutaanza kwa dada Flower hapo, kama una machache ya kuchangia kwa haya tumeyazungumza, utachangia, utatuambia. Tukitoka hapo tutakuja kwa brother Mkombozi, utatuambia, utatuelezea machache. Tutamaliza kwa wengine, kama kuna wengine watapanda tutawapandisha wawili au watatu. Baada hapo tutafunga live. Asante sana, karibu dada Flower. Dada Flower naona hayupo. Brother Mkombozi, kama upo hebu karibu tukusikize mawili matatu. Akari umepitia kwa hiyo tumeshamaliza. Karibu brother.
Asante sana na nadhani somo limetuingia na tumeona ni kwa nini miiko ya viongozi lazima iwepo katika uongozi ambao umestaarabika, uongozi unaowajibika, uongozi unaoleta usawa kati ya wananchi. Lakini yote kwa yote ni nguvu ambayo inarudishwa kwa wananchi. Kwa hiyo miiko ni kitu cha kwa hiyo kama tulivyoanza mwanzoni kabisa tukasema ni kwa nini wanasiasa wasiingie kwenye biashara. Tunaweza sasa tukarelate na kile ambacho ametufundisha PFD siku ya leo kwamba hawa viongozi kwa kushiriki kwenye biashara, kwa kushiriki kufanya ushirika na wafanyabiashara, kuna nyima haki, kuna nyima usawa kwa wale watu wengine ambao wanakosa hizo fursa. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo tumepata mwanga mpya na tuendelee kusambaza hii elimu, tusiishie tu kubeba sisi wenyewe, tuisambaze kwa wengine, lakini tutambue kwamba tuna wajibu wa kupigania rasimu ya Warioba kwa sababu yale mawazo aliyoyachakata ni kutoka kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo mnaweza mkaona wananchi tulikuwa tuna mawazo mazuri kiasi gani ambayo alimsaidia kazi bwana jaji mstaafu Warioba katika kutengeneza hiyo rasimu ambayo leo hii tunaijadili, ambao ukiangalia mambo mengi yaliyomo huko yanatuhusu sisi moja kwa moja na ustawi wetu wa maisha mmoja mmoja. Hebu chukulia kwamba leo hii rais, waziri, mbunge na yeye analipa kodi kama wananchi wa kawaida. Hata wenyewe wakiwa wanaenda wana kodi watakuwa na wenyewe wanajifikiria kwamba hii kodi mimi inaniumiza, kwa nini niendelee kumuumiza yule mtu mwingine? Lakini kwa sasa hivi hawana hicho kipengele. Fikiria mbunge anafanya kazi miaka 5 ya kutumikia wananchi. Baada ya kumaliza miaka 5 anapewa kiinua mgongo milioni 300. Yaani yale pesa yake yote NSSF anapewa ndani ya miaka 5. Lakini mwalimu, polisi, japokuwa na ni kwa bahati mbaya sana wanakaa wanaumiza wananchi, polisi anafanya kazi miaka zaidi ya 40 mpaka 60, anakuja kustaafu anapewa milioni 20. Yaani ndo kiinua mgongo chake kutoka NSSF milioni 20. Kwa hiyo tukiwa na huu usawa utawasaidia kila mmoja kuwajibika kwa nafasi yake. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na miiko ya uongozi, na hii elimu ilikuwa ni msingi hasa tunapozungumza mihimili, kuleta balance katika mihimili yote, Tumeona PFD amegusia kwamba kuna zile tume maalum za maadili ambazo zinachunguza malalamiko ya wananchi. Kwa hiyo sisi wananchi tunarudishiwa tena nguvu kwamba tukiwa tunaona mbunge wetu hatende yale ambayo tumekubaliana, tunao nafasi ya kwenda kupeleka maoni yetu kwenye chombo huru. Kwa hiyo hii tayari inaturudishia nguvu kuliko ni kusubiria kwenda kwenye mahakama za sasa ambazo kwa bahati mbaya leo nilikuwa nasikiliza proceedings ya Chadema kupitia kwa Hilda Newton. Unaweza ukaona yani mahakama ya rufaa inajaribu kuhoji vitu ambavyo yani ni very critical, lakini jinsi wale mawakili wa upinzani wanavyoyajibu, yani wanajibu kana kwamba ni watoto wanajiandaa kwenda kujibu mtihani wa darasa la saba. Yani unaona kabisa hamna misingi ya kisheria kwa yale ambayo wanayatetea. Sasa haya yote yanatokana na nini? Haya yote yanatokana na mifumo ambayo haina usimamizi madhubuti, haina uwajibikaji, haina nguvu za wananchi, kwamba sisi wananchi tulipaswa tuwe tuna nguvu. Mbunge tunamweka bungeni, anaenda kutunga sheria, sheria anayoitunga anaangalia kabisa, mimi natunga sheria hii nzuri, wananchi wangu watakuwa proud kwamba nimewatendea haki katika utumishi wangu kwa sababu wameniamini. Lakini angalia sheria wanazozitunga, sheria hizi wanazitunga zinawanufaisha wao, zinanufaisha na wao ambao wamewapa hiyo nafasi ya kugombea ubunge. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii somo lilikuwa ni muhimu sana, hasa katika kutujengea sisi uelewa na kutambua uwajibikaji na kuleta usawa. Kwa hiyo ndio ulikuwa msingi mkubwa kwenye somo la leo. Basi tuendelee kusambaza hii elimu kwa wengine wengi. Asante sana PFD.
Ya, asante sana brother Mkombozi. Ndio maana waambieni ndugu zangu, hebu sikilizeni madini kama hayo. Yaani yanakuingia kwa utulivu, yani kwa utulivu mzuri kichwani. Safi, hamna mikelele kelele, mambo ya nini nini, no. Yaani mtu anaongea kitu unamsikiliza safi. Sasa dada Loveness, karibu na wewe kama uko utakuwa upo hapo, utuambie chochote kutokana na madarasa yetu, ongea basi kwa uchache. Karibu.
Asante, asante, asante mwalimu. Ndivyo sina mengi sana ya kuongea. Nasikiliza hili somo la katiba, naona kuna umuhimu pia, naona kuna umuhimu wa kupata katiba mpya ya ili tuweze kupata viongozi ambao wanawajibika na vile vile tunaweza kuwajibisha pale wanapokwenda tofauti na ambavyo wananchi wanataka. Ya, kwa hiyo kuna umuhimu wa kuipata hiyo katiba tu. Unajua hao hawatakubali kutupa hiyo katiba mpya, na ndio maana nasisitiza kwamba tupambane kwanza kuwaondoa hawa serikali haramu madarakani ndipo tupate hiyo katiba mpya. Hivyo mimi sina mengi, nitafunga kwa maombi.
Asante sana dada yangu. Dada Mwana, una lolote la kuchangia?
Ah, asante PFD. Mi naona jambo kama haya ya muhimu kama haya katiba na nini, mi nilikuwa nafikiria haya mambo watu wangefundishwa tangu shule za msingi, lakini nafikiri serikali yetu hawataki kutuelewesha tangu shule za msingi, kwa sababu tutakuwa hawawezi kututawala. Mi nafikiria ndo huo upumbavu wanaofanya. Jamani, tupigieni kelele au wabunge wapumbavu kama wataondoka, watakaokuja wapya wapendekeze kitu kama hicho, watu waweze kufundishwa tangu shule za msingi. Jamani, asanteni, niwatakie usiku mwema kila mtu, nimefurahi sana.
Sound good. Zoya Zoya, una chochote cha kuchangia? Zoya Zoya naona hayupo karibu. Sasa tutamsikiza Brother Tunu hapa Ataongea na yeye ya kwake. Baada ya hapo tutafunga live yetu, alafu tutaenda kwa wapambanaji wengine kuwapa support kupiga nondo. Brother Tunu, kama upo karibu, karibu ndugu yangu.
Nashukuru sana PFD, nashukuru. Niseme ya kwamba ulipoanza darasa nilipata dharura ya kupeleka gari ya mtu mahali, lakini nimerudi. Lakini niliporudi nilikuta kipengele inaendelea, na bahati nzuri ninazo katiba zote mbili hapa ndani, kwa hiyo nikawa najaribu kufuatilia na kuifafanua. Unajua ni uchanganuzi, kwa hiyo unaposikia inafundishwa jaribu kuchanganua ili kuingia kiundani zaidi, na nimeahidi kwamba nikipata nafasi nzuri nitaiposti ili watu wote wapate kuijua hii katiba tuliyenaye na katiba ya Jaji Warioba. Labda naomba niseme kitu kimoja. Kwa nini katiba au rasimu ya Jaji Warioba haijawekwa mpaka leo hii rasmi kurasimishwa kuwa ni katiba sahihi? Ni kwa sababu kuna madini yaliyoko huko ambayo yule mzee aliiweka kwa ajili ya sisi Watanganyika. Na kwa nini yule mzee aliiweka kwa sababu ya wote au Watanzania? Ni kwa sababu ili tuwe ni watu tunayejua nini maana ya haki. Kwa hiyo wameamua kuificha mpaka leo hii, kwa sababu wakiikubali kuna vipengele vinawanyonga wao kwa sababu ya uwajibikaji wao mbovu. Kwa hiyo nitaiposti kwa moyo wangu, nitaiposti kwa ushujaa na kwa uhakika, ili watu wote waweze kuipata kipengele hadi kipengele, ili watu waipate na waisome na waielewe kwa kina katiba ya Jaji Warioba. Ni kwamba watu hawa walioko juu, hawa ambayo tunaona hawa wa serikali batili, hawawezi kuiruhusu hii katiba ya Jaji Warioba. Kama mnakumbuka, huyu Samuya ndiye alikuwa kwenye ile tume, ndiye alikuwepogo kama makamu mwenyekiti naona kwenye ile bunge la katiba. Walikanyagia hii rasimu chini kwa sababu walijua kwamba hii rasimu ikipita itakuwa katiba kamili. Na nakumbusha, Kenya walisimama kwa miguu yao mpaka hadi wakapata BBI. Ile BBI imewafanya Wakenya wakasimama mpaka leo hii kwa sababu wanapata haki. Naomba niwaambie kitu. PFD, mimi bado nakuombea Mungu akupe hekima na maarifa, maana hatuna silaha nyingine rafiki yangu, hatuna silaha nyingine, otherwise tutasambaratika tusipoombeana. Nitawaombea wote ili tuendelee kuwepo kwa ajili ya kujifunza na kufundishana. Unachokijua leo PFD sicho nachokijua mimi, anachokijua Loveness sicho tunachokijua sisi sote. Lazima kila mtu alete mawazo yake kuhusu government ili tuweze kukaa tujua kwamba okay, tunaiendeshaje nchi yetu. Hii nchi bana hatukuletwa kwa mbio za mwenge. Kwa hiyo naomba niseme lazima tuifaidi keki ya nchi hii wote, lakini pasipo na elimu hatujapata kula hiyo keki, kwa sababu elimu yetu ni loko na wanajaribu kuiua, wanajaribu kuiua, wanajaribu kuiua ili sisi tusipate utetezi, ili tusipate msimamo wa kuisimamia. Mfano hai, mwaka juzi nilikamatwa na hawa jamaa. Waliponikamata niliwabana vizuri, nikamwambia kwa kanuni gani, naombeni mnipe, na kwa sheria ipi? Hiki mnachokifanya hakipo hata kwenye peji ya PGO ambayo inawaruhusu ninyi, inawafundisha ukamataji, hii haipo, huwezi kunikamata wewe. Oh, sijui nini. Nikamwambia kama hamjaenda kwa mwenyekiti wangu, kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, huwezi kunikamata. Lazima mwenyekiti wa serikali za mtaa awepo hapa, na uende ukalete RB unisomee kitu kinachosababisha wewe nikamate, ndio unipeleke. Huwezi kunikamata kama kuku. Waliondoka wakaenda wakajipanga. Wakati wao wanajipanga, mimi nikaenda nikawafuata huko. Nikamwambia yani nikawafuateki, wao wanarudi, mimi nikaenda nikawaambia nimekuja hapa na nimeitwa huko. Kwa hiyo nimeitwa, nimekuja. Wakaangalia, mbona hatuna wito wako? Nikamwambia basi wacheni mimi niondoke. Wao wanarudi tena kule kwao, mimi ndio natoka. Wewe umekuja huku tunakukamata. Nikamwambia hakuna sheria namna hiyo. Hukunileta wewe, nimekuja mwenyewe. Kwa hiyo kuijua sheria na kuijua pia katiba itakulinda sana.
Itakulinda. Msingi wa elimu ni kufanya mtu awe strong. Mwenye elimu bana, huwezi kumtishia kitu chochote. Yaani mwenye kujua siku zote amejua tu, na ndio maana PFD mpaka sasa wewe unafundisha kwa sababu unataka watu waijue ili wajilinde. Yaani ogopa sana mtu anayekupa ndoano. Ogopa sana mtu anayekupa ndoano, sio mtu anayekupa samaki. Ogopa sana mtu anayekupa ndoano, anataka ujitegemee. Sasa wewe umetukori, yani akili yako wewe ya kusoma umetufanya sisi ili tupate kusimama. Darasa hili ulilofungua umetufanya sisi tusikodeshe akili zetu kwa mtu mwingine, bali tukodeshe masikio yetu kwako na fikira zetu tuikodeshe kwako, tutegemee kuipata hicho unachokifundisha ili tufanye kutusovu. Kuwa na kitabu sio kujua kusoma. Mimi ninazo vitabu hapa vya kutosha, nina paka hadi ya Kim Jong wa China ninayo. Ninayo kitabu moja wanasema One Speech Man ya Trump pamoja na Kim Jong wa China. Ninayo hapa ndani, nasomaga, narudi tena nasoma swala la kiuchumi. Nchi zote zilizoendelea utajiri uko kwenye vitabu. Utawala bora wa kufuata sheria na kanuni ipo kwenye katiba. Lazima tujue katiba, na ili tuende sawa. Kuna mjumbe mmoja aliuliza akasema hivi, dada Mwana alisema kwamba tungetaka ingefundishwa kuanzia shuleni. Sasa shule yenyewe mwana ndio hii hapa, wanamuuliza mtoto nani kunguni na miguu mingapi, sijui mende ana miguu mingapi. Hiyo mtihani ndio mtoto atakuja kufaulu, atakuja kufundishwa nani? Atakuja kufundishwa swala la katiba. Watanzania wengi kwanza hata elimu ya barabara hatuna, ya uvukaji tu wa barabara hatuna. Kwa hiyo lazima tusimame kwa hiki anachofundisha huyu bwana. Mdogo wangu nakushukuru sana, umefungua darasa zuri. Endelea kusimamia msimamo wako, nasi tutaendelea kuomba kwa ajili yako. Naomba niseme, nasi tutaomba kwa ajili yako. Hata kama hatuna nguvu ya kupambana kwa chuma, tuna uwezo wa kupambana kwa maombi, kwa sababu Mungu yupo na wale wanayefuata haki. Kwa hiyo niwaombe kitu kimoja, tushikamane, tukubali kufundishwa, tukubali kujifunza. Uwe tayari utoe muda, kubali kukaa hapa ufundishwe, hata kama unaujua kile unachokijua sicho utakachokipata hapa, na hata kama unaijua, omba na wewe nafasi ili utuchangie katika hiyo elimu yako uliye naye, tuweze kupata madini yatokayo kwako. Nashukuru PFD, nashukuru ndugu zangu wote mlioko hapa. Mungu wa mbinguni atubariki na atulinde. Kwa yule atakayefunga kwa maombi pia abarikiwe sana. Asanteni sana.
Ya Brother Tunu, nashukuru sana kwa maneno yako mazuri. Ndugu zanguni, watu wapo wa kututia moyo, kwa hiyo tusivunjike na tusikate tamaa, kwa sababu ushindi upo. Sasa ndugu zanguni, nafikiri Brother Mkombozi ashaongea, tuna bloggers hapo, blog wetu huyo aongei, Brother Zayumba pale ameshaongea. Nafikiri sasa dada Loveness ungetufungia live yetu. Kesho msisahau, kesho msisahau, kesho tunaipiga katiba ya Warioba kama kawaida, kipengele cha rais, kipengele cha Chura Kiziwi. Tuone kwamba tungekuwa na katiba ya Warioba tutamwadabisha vipi Chura Kiziwi, tungemwadabisha vipi Chura Kiziwi kupitia katiba ya Warioba. Kwa hiyo kesho kama kawaida tutapiga hichi kipengele na kila mmoja ataona utamu ambao tungekuwa nao wananchi endapo tu sauti yetu katiba tungekuwa nayo kama hii. Kwa hiyo hii izidi kukupa nguvu.
Asante, asante sana PFD kwa somo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba Mungu wa majeshi, keti juu palipoinuka, watoto wako tunakuja mbele zako, tunasema asante kwa siku hii ya leo. Asante Mungu kwa nafasi uliotujalia watoto wako kuwepo mahali hapa. Tunajua wako wengi walitamani kuwa mahali hapa Mungu, lakini wameshindwa. Lakini sisi kwa neema yako na ukuu wako tuko mahali hapa, sio kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, bali ni kwa mamlaka yako na makusudio yako ulioweka ndani yetu ili akwende kutimia. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuja mbele zako, tunaomba toba na rehema. Watoto wako tulipokukosea, tunaomba Mungu utusamehe. Tunajua sisi sio wakamilifu mbele zako.
Tumekukosea kwa namna tofauti tofauti, kwa kujua, kwa kutokujua. Mungu, tunaomba uturehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako, sawa na neno lako katika Zaburi ya 51. Baba yangu na Mungu wangu, muda huu na saa hii tunakwenda kufunga kipindi chetu. Mungu, ninamkabidhi kila mmoja mmoja mahali hapa mbele zako. Ninaomba ulinzi wako Mungu kwa watoto wako hawa. Kwa maana Mungu, watoto wako sisi tumeamua kujitolea kwa ajili ya kulikomboa taifa kutoka kwa hawa wanaoua ndugu zetu, wanaobaka ndugu zetu na mengine mengi mabaya kwa ndugu zetu. Baba yangu, tunaomba uendelee kutupa nguvu ya kupambana. Tunaomba ukaendelee kutupa nguvu ya kusikiliza madarasa haya na kuyafanyia kazi Mungu. Tusiwe tunasikiliza bure, bali tukayatendee kazi sasa na mapenzi yako. Baba yangu na Mungu wangu, nguvu yako ikawe kwa kila mmoja mmoja wa mahali hapa, ili mapambano haya Mungu yaweze kuzaa matunda. Kwa maana Mungu, lipo kusudi lako ndani yetu sisi, na ndio maana Mungu tumejitoa na tuko mahali hapa. Lipo kusudi lako Mungu na lazima litimie. Kusudi lako Mungu ni lazima tukaikomboe nchi kutoka kwa hawa wauaji. Baba yangu na Mungu wangu, naomba usituache nyuma, bali uwe mlinzi wetu, uwe mtetezi wetu, uwe kiongozi wetu. Mungu, tunajua hakuna linaloshindikana tukikutanguliza wewe. Tunajua hakuna linaloshindikana juu chini yako. Tunajua kila kitu ni kirahisi Mungu, nasi tunakuachia wewe Mungu ukashughulike na kila kilichopo mbele yetu. Baba yangu na Mungu wangu, tunapokwenda kulala usiku wa leo, ukamlinde kila mmoja mmoja Mungu. Ukatuepushe na kila ila za shetani, ukatuepushe na kila mamlaka za ibilisi. Baba yangu na Mungu wangu, tunajiacha mikononi mwako, tunaomba ulinzi wako, tukiamini Mungu umeyasikia maombi haya na umetenda sawasawa na mapenzi yako. Amina.
Amina, amina. Dada zetu kweli mna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasema maombi yako ni mazuri sana, ni ameniingia mpaka moyoni. Asante sana. Baza Twaki anasema apande. Basi ngoja tumpandishe atusalimie kidogo, afu baada hapo tutafunga live yetu. Naona amechelewa leo.
Jamani, habari za toka jana. Asante ndugu PFD kwa ufafanuzi wako na elimu yako unaotupa.
Vipi?
Asante, inatuelimisha na inazidi kutufungua akili na tunazidi kuwa hatuwezi kukata moyo juu ya kupigania nchi yetu, na nina uhakika 100% Samia hafiki, Juni hafiki. Nina uhakika 100%. Samia kwa uwezo wa Mungu hafiki, Juni hafiki. Tutakuwa tumeshamtoa, tutakuwa tumeshamtoa zamani Ikulu na tushasafisha Ikulu kama tumeibomoa, kwa sababu Ikulu imetia uchafu mwingi sana Samia. Kama tumebomoa, tumejenga mpya ama tumesafisha, lakini lazima Ikulu isafishwe kwa sababu kaifanya ufuska mkubwa sana. Na Ikulu, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema pale ni pahala patakatifu. Sasa sisi tulienda mchomo tukampa miaka 4 ile, kumbe tumempa kahaba muuaji, tumemtia ndani mule. Sasa ndio unaona nchi yetu inavyokwenda, haijulikani. Ni gari bovu limekatika usukani linashuka mlima na hatujulikani litaishia wapi, lakini inshallah itafika salama. Na nilikuwa namwambia huyu nani Loveness akiomba dua ile azidi kuangamiza kama hao kina spika hao wake wanalala alafu wanaamka tena. Sasa wakilala wasiamke tena. Kama huyo zungu huyo ilikuwa mpige katika maombi pale apige. Maanake leo kajikokoja hivyo hivyo anatembea tena. Sasa alale asiinuke. Ndio tunavyotaka. Kwa sababu nishanunua vitu vya kupika pilau, biriani, nimetayarisha na kikreti changu cha bia hapa, hata hakinywiki kwa sababu yule mtu kainuka. Sasa Tuta nini lakini hawana nini wale, ni walking death wale, ni walking death, wanatembea lakini washakufa. Asanteni kwa kunisikiliza. Kesho jamani, asanteni, bye.
Asante sana brother Tuak. Bwana Patrice, kama nimekuona hapa chini, nitaka uje tusalimie, ila naona utakuwa uko bize bize kidogo. Basi ndugu Zoya, utaka nao uongee, karibu.
Utaka kushusha live kabla sijaongea, yani ningekumeza. Ngojeni jamani, sijui mnanisikia sijui, maana simu yangu ina majanga. Maana nianze na
Unasikika?
Pia tunakusikia, karibu.
kuguna, sijui nianzie wapi. Okay.
Unasikika.
Mimi nilikuwa nataka kuchangia hapo kidogo kwenye eti nini? Sorry guys. Kwenye katiba hapo kwamba wamesemaje kwamba yani viongozi hawaruhusiwi viongozi kuwa na,
Katiba ya Warioba, katiba ya Warioba. Niko na maadili ya uongozi.
yes, viongozi hawaruhusiwi kuwa na yani hawaruhusiwi kuwa na benki za nje, lakini tuliona kwamba Dr. Slaa yule, Slaa I think Dr. Lowassa alikuwa ana benki huko nje na mahoteli sijui nini hayo. Tukaja kuona kwamba kuna huyu waziri mkuu haramu huyu ana magari, ana makampuni mengi hivyo, yani ana eti kampuni hii nini, timu ya mpira hii, yani anamiliki timu, anamiliki kampuni za magari, anamiliki vitu kama hivyo ambavyo kwenye katiba ya Warioba haviruhusiwi. Na tukaona hapo PFD hadi alijitolea yeye mfano kwa, yani kama yeye ndo mbunge alafu anatafuta tenda, yani mfano tenda kutengeneza barabara vile. Ndio maana yani wanatujengea barabara, yani mtu kashajigaia tenda mwenyewe, sehemu ya kutia simenti mifuko 10, wao wanatuwekea miwili au mitatu. Siku mbili mvua ikinyesha barabara zimebomoka. Kwa ajili, okay sorry. Kwa ajili yani tenda wamejigaia wao wenyewe, ili zikija kutoka fungu lingine la hela aseme jamani tumgeieni yule yule wa mwanzo. Kwa hiyo yani serikali hii inatuibia. Yani sisi jamani tuamkeni, tukomboe nchi, tupate hii katiba. Yani hii katiba ya Warioba ni nzuri, yani na inaeleweka. Na huko mbele nahisi itakapofika, yani kiongozi akiwa madarakani, akishamaliza madaraka yake inabidi ashitakiwe, yani wafungwe kwa wizi, wapokonywe mali zirudi kama mali za umma, zirudi kwa raia. Yani huko tunapoelekea nahisi hiyo katiba ndio inaenda huko na nilipokuwa napahitaji mimi. Yani washtakiwe kabisa, kiongozi ashtakiwe na mali zao wapokonywe, zirudi kwa raia, mali zile ziwe mali za wananchi. Ndio nilivyokuwa nataka kuchangia jamani mimi leo. Asanteni.
Asante sana, asante sana dada Zoya kwa jamani, inakuwa ni vizuri dada zetu tunategemea sana, mwe mnajitahidi vivyo kuwa na ujasiri wa kuongea, kwa sababu sauti zenu tunazihitaji sana, ni sauti zenye mamlaka. Kwa hiyo Mungu awabariki sana ndugu zanguni, darasa tumemaliza leo. Kesho kama kawaida tunaendelea katiba ya Warioba na tutazungumzia kipengele.